Nataka demu ukuwe na mtoto, awe boy, awe msichana, ni sawa. Bora ukuwe serious, unataka kumake life, tuendelee. Yeah.
So unataka ule mwanamke yeyote mwenye ako serious, akuwe na mtoto asikuwe hana, iko tu sawa.
Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Joseph, umetoka wapi?
Nimetoka Kawangware nyumbani Western.
Western side gani?
Vihiga.
Uko na miaka ngapi?
Niko na 30.
Uko na 30 years.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu hapa maze, alimbox akausinga anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukaamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ni aje?
Pa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Unaitwa Joseph. Joseph, umetoka wapi?
Nimetoka Kawangware nyumbani Western.
Wewe ni mse wa Kawangware na nyumbani ni Western.
Yeah.
Western side gani?
Vihiga.
Wewe ni Mnyore?
Hapana, mimi ni Maragoli.
Ehe. Maragoli. Oh, Vihiga wanakwanga Maragoli, Luanda ndio Wanyore, si ndio?
Yeah.
Haya, salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Mirembe.
Nasemanga Mirembe. Alafu nasema mno mno.
Yeah.
Najua Kiluya bwana. Siku hizi nimejifunza. Sikia mtu akakusema ati Sentava ni Mluya. Haya, fanya hivi bro. Uko na miaka ngapi?
Niko na 30.
Uko na 30 years. Fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox.
Nili inbox nataka mrembo. Kae na yeye na akuwe serious. Akuje tutengeneze life. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu mtengeneze life.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
Almost 8 months.
8 months. 8 months Jose hapo Kawangware hujaona tu kademu kanapita hivi ukafanya
Ni wakora tupu.
Niku moto guys, subscribe. Eh? Sorry, sorry. Unasema ni wakora tupo.
Yeah.
Walikufanyia nini?
Una date mrembo, anaanza kuambia mambo yake, alafu anaenda mitini.
Una date mrembo, anaanza kuambia story yake alafu anaingia mitini.
Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata dem mwingine asirepeat the same same mistake.
Nataka mtu ambaye uko serious na usikuwe mkora, kwa sababu ukiwa mkora hatutapelekana. Ni ukuwe sure kwa kitu yenye unafanya na chenye unasema. Yeah.
Haya, nimekuuliza ule dem ulikuwa naye last alifanya nini ndio in case ukipata dem mwingine asirepeat the same same mistake.
Huyo tulitengeneza life, akachomoka na zenye tulikuwa tumeunda, akaniacha vyenye nilikuwa hivyo. Yeah.
Mlitengeneza na yeye mali alafu akachomoka naye akakuacha bure.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa umemuoa ama mlikuwa mna date?
Nilikuwa nimemuoa.
Ulikuwa umemuoa. Mlikaa kwa ndoa kwa miaka ngapi?
Kaa 3 years. Yeah.
3 years. Alikuwa wapi?
Alikuwa Mluya.
Alikuwa Mluya. Waluya siku hizi mnafanya ile kitu. Alikuwa Mluya wapi?
Wa huko Kakamega.
Alikuwa Mluya huko Kakamega. Haya, watoto uko nao ama wako na mamake?
Niko na mtoto na ako na miaka 2 na ni boy na ako na sister yangu. Yeah.
Oh, ni mtoto mmoja?
Yeah.
So ako na sister yako, wewe ndio unamshughulikianga?
Yeah.
Wow. So unasema mlitengeneza, mlikosana, maybe shida ilikuwa nini?
Shida ilikuwa tu furugu, alikuwa ameanza ukora, akaona mimi sifai, akaanza kutafuta mwingine mzuri. Yeah.
Alafu akachukua, akabeba vitu zote akaenda na mali yako.
Yeah.
Wow, Jose ana explain bwana, Jose anakaa funny lakini ni sawa. Ehe. Sasa bro, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka dem anakaa aje.
Nataka demu ukuwe na miaka 27 kurudi chini, ukuwe na mtoto awe boy, awe msichana, ni sawa. Bora ukuwe serious, unataka kumake life, tuendelee. Yeah.
So unataka ule mwanamke yeyote mwenye ako serious, akuwe na mtoto asikuwe hana, iko tu sawa.
Yeah.
Guys, maze, kama uko hapo nje, unasikia venye Jose anasema, Jose ako 30 years kutoka Vihiga, anataka mrembo, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Jose ameweza, ni connect naye. Tamu reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Last word, kama uko hapo, tafute, tupatane, tuongee, tumalize hiyo maneno. Yeah.
Kama uko hapo nje, utafute muongee. Haya, any message to your ex?
Hata kama ulienda, mi bado niko mzima, naendelea kunona na niko na afya. Yeah.
Ehe, ex, mnasikia venye Jose anasema hata kama ulienda anaendelea kunona na ako na afya. Ama umesema ehe?
Yeah, hiyo tu.
Hivyo tu. Kama ulienda anaendelea kunona na ako na afya. So ni sawa, si ndio? So guys, maze, it has been good. Kama uko hapo nje unataka ni connect na Jose, changamka hapo WhatsApp tuone venye kunaenda. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.